Katika hatua nyingine, Simba bado haijamalizana na wachezaji wawili ambao walioomba kuondoka kikosini hapo, winga Malawi Peter Banda na beki Mkenya Joash Onyango. Simba ilipanga mwanzo kumtoa Banda kwa mkopo katika moja ya timu za ligi kuu, lakini inaelezwa kwamba machachari huyo aligoma na kutaka alipwe mkwanja asepe zake. Ni jambo ambalo hadi sasa Simba inalitafutia ufafanuzi. Kwa upande wa Onyango, aliomba kuondoka Simba kutokana na kutokuwa na furaha ndani ya kikosi hicho, pia kutotimidhiwa baadhi ya matakwa yake. Lakini kama bado mabosi wa timu hiyo wanasita kumwachia wakihofia kukosa mbadala wake, na kama watamwacha basi huenda akatua Singida Fountain Gate. Hata hivyo, kama Simba imekamilisha usajili wa Onana, Malone, Aubin na Fabricengoma, basi itahitaji kupunguza wachezaji wawili wa kigeni ili wabaki 12 kama wanaotakiwa. Kwa sasa Simba licha ya kutembeza thank you kwa baadhi ya wachezaji wa kigeni imebaki na mapro 9 ambao ni Jean Baleke, Said Ntibanzonkiza, Clatous Chama, Banda, Pape Sakho, Moses Phiri, Onyango, Saido Kanouté, Henock Inonga, jambo linaloendelea kuwaumiza vichwa viongozi wa mtoe nani wamwache nani, licha ya kwamba Banda na Onyango wameonesha nia ya kuondoka. Usajili bado unaendelea na tutashusha majembe ya maana, lakini kuhusu hilo la Banda na Onyango bado hatujafika mwisho, naomba tuachane nalo, likitimia nitakujuza, alisema kiongozi wa Simba. Simba hadi sasa imeachana na wachezaji Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Mohamed Ouattara, Ismail Sawadogo, Victor Akpan, Nelson Okwa, Jonasmkude, Rasto Nyoni na Augustine Okrah. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa. We out.